Mimi mziki wangu ninafanya kama huduma, na ndio maana watu wanashindwa kunielewa sana. Siku za karibuni nilikuwa niko Kigoma, nilikuwa niko kwa ajili ya huduma na nilienda kwa gharama zangu, japokuwa walitamani wanisafirishe, wanilipie sehemu ya kulala, lakini sikufanya hivyo kwa sababu mimi uimbaji wa nyimbo za Injili kwangu ni huduma. Binafsi nina kazi ambayo inanipa kipato. Hii huduma ya uimbaji ni huduma ambayo nimepewa na Mungu na ninafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Hali ya kusapotiana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ikoje? Watu wanaokusapoti ni wale watu ambao ni waimbaji kama wewe, au unapata nguvu kubwa kutoka kwa mashabiki ambao sio watu wa gospel?
Changamoto ya waimbaji wa nyimbo za Injili ni lazima wakuelewe. Kama hawajakuelewa ni ngumu kukusapoti. Kwa hiyo hata sasa hivi wapo ambao wananisapoti. Kwa kweli nina watu ambao wako ndani wananisapoti sana, lakini si wote ambao wanaweza kukusapoti kama unavyofikiria, isipokuwa lazima wakuelewe nini ambacho unakifanya, ndipo wachukue hatua ya kuweza kukusapoti.
Sasa hivi tunaona waimbaji wengi wanafanya live, backup au playback inaondoka kabisa. Ushawahi tamani kufanya mziki wa live?
Limekuwa swali gumu kwangu kwa sababu ninautamani kuufanya, lakini sivyo kama unavyofanyika. Kuna changamoto nyingi sana ambazo naziona kwenye waimbaji wa nyimbo za live. Wengi ukiwaangalia wanaimba kwamba hawako rohoni. Ukimwangalia mtu ambaye ameshika mic anaimba nyimbo za live, ana kipini kwenye sikio, amefuga marasta kichwani, kwa kweli kwangu mimi hainibariki.
Sijakuelewa hapo. Waimbaji wanaoimba live wengi wao hawako rohoni.
Of course ukichunguza sana wengi wanakuwa hawako rohoni. Kwa hiyo bora niende na playback kwanza, lakini kama Mungu akinipa kibali cha kufanya live nitafanya. Ni mziki mzuri, lakini wengi wanaofanya naona kama wanatoka. Wapo ambao wanafanya vizuri sana, wanaingia rohoni sana, lakini kuna kizazi ambacho kinakuja ambacho kinanipa wasiwasi kuingia kwenye hilo kundi.
Siku za hivi karibuni tuliona Luby ameokoka na anaimba live, lakini wako waimbaji ambao wanaimba live pia. Kuna Bella Kombo, Zoravo na waimbaji wengine wengi. Je, hawa wanaweza kuwa miongoni mwa waimbaji ambao wanakukatisha tamaa wewe usiingie kwenye live kwa mtindo wa staili ya maisha yao?
Nimekuambia kuna watu wanafanya kazi vizuri sana hizo hizo za live, lakini pia katikati yao kuna watu ambao wanafanya vibaya, wanasababisha ile tasnia ionekane vibaya. Na mtu kuokoka sio kubadilisha dini. Mtu kuokoka ni kuwa na Kristo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anayejua kwamba ameokoka au hajaokoka ni mtu mwenyewe. Yes.
Okay. Ndoto zako za muziki wa Injili ni zipi? Ushawahi kuwaza kwa nini wewe unaimba? Kwa nini unaimba gospel?
Hili ni agizo la Mungu, lakini ndoto zangu kabisa kabisa ni kuhakikisha namtumikia Mungu kupitia uimbaji kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo ninatamani sana nifanye zaidi ya jinsi ambavyo wengine wamefanya, ama nifanye na wengine ili tuweze kufika zaidi ya pale ambapo tumefanya.
Ukipata nafasi ya kuwashauri waimbaji wa nyimbo za Injili ungewaambia nini?
Tuimbe tukiwa rohoni.
Naam, huyo ni Novatus Theonas, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nyimbo zake zote zinapatikana pale YouTube. Endelea kufuatilia Bella TV na Atumedia. Mungu akubariki sana.